Mungu anakuamuru kwa neno lake. Mungu anakuamuru kwa neno lake. Ezekieli 18:30. Mungu anasema tangu wakati huo, Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anataka toba. Wewe unavuta bangi, geuka huko. Unalala na mwanamke hujaoana naye, ondoka huko. Wewe ni malaya, hauna tofauti na malaya. Mungu anataka toba. Wewe si mwaminifu kwa ndoa yako, Mungu anakuambia geuka, ondoka huko. Mungu anataka toba. Wazinzi na washerati hawaingii paradiso. Unafanana hivyo. Wewe ndio hujaolewa, unalala, unashiriki tendo la ndoa. Mungu anakuambia wewe ni fornicator, utachomeka milele. Hakuna paradiso ya wazinzi na washerati. Mungu anasema nitawahukumu. Geukeni kutoka kwa njia mbaya, geukeni kutoka kwa njia mbaya. Mungu anataka toba. Uangalia pornografia, wacha. Uko kwa masturbation, wacha. Hauheshimu wazazi, wacha. Hauheshimu walimu, wacha. We ni mwizi, wacha. Geuka kutoka kwa njia mbaya, weka imani kwa Yesu Kristo, ondoka kwa ufisadi. Sawa, Mungu awabariki. Mungu anataka toba. Tendo lolote ambalo ni kinyume na amri za Mungu, tendo lolote ambalo ni kinyume na amri za Mungu, Mungu anakuambia geuka, ondoka huko. Unafikiriaje? Kuna siku utasimama mbele za Mungu, utasimama ukiwa vipi? Utasimama ukiwa mzinzi? Mbele za Mungu tutasimama. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Sote tutasimama mbele za Yesu Kristo. Utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Hesabu gani utatoa mpendwa? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi, kuikiri na kuachana nayo na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Njia ambayo unaijua geuka. Njia mbaya unaijua geuka, wachana nayo. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu alinipenda, Mungu akakupenda, Mungu ananipenda, Mungu anakupenda, hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila muaminie, ili kila muaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amefanya kila kitu cha kukuokoa. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Mungu amekupatia toba. Ona ngoja nini? Ukiingia jehanamu, ukiingia jehanamu itakuwa ni upuuzaji wako. Damu yako itakuwa kwa kichwa chako milele. Yohana 3:19, maandiko yanashuhudia nuru imekuja ulimwenguni. Nuru ni Yesu. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza. Watu wakapenda giza. Nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza. Na kwa sababu wamependa giza, wataangamia milele na milele. Usijidanganye mpendwa, Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Waishi maisha machafu, hata kama uko kanisani Utatolewa huko ukiwekwa jehanamu. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo na maisha matakatifu. Mungu hata compromise na righteousness na holiness. God will never compromise with the standard of his holiness. You will be burned forever, my friend. Forever. Njia ya kumwona Mungu ni kupitia utakatifu. Unaishi maisha gani wewe? Are you convicted over your sins? Ama uko comfortable in your sins? Unalala na bibi yenyewe na unaendelea na maisha. Shame on you. Shame on you. Yesu alimwaga damu ili iweke alama ya kwamba dhambi ya mwanadamu imehukumiwa, asiendelee tena, asiendelee katika sins, asiendelee kuishi maisha maovu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, nyembamba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya,